Ile sanamu ambayo Nebukadreza aliiona was a political statement which God was making to these politicians. Mungu alitaka kuongea na hawa viongozi wa dunia, awajulishe kuhusu serikali zitakazofuata, awajulishe mpango wake wa baadaye, awapatie kalenda, ratiba ya Mungu. Unabii ni kalenda ya Mungu anayopatia watu wake. Unabii ni nuru inayomulika gizani, ni nuru ya matumaini. Unabii unakuelezea mahali wewe uko na mahali unakoelekea and what you are supposed to do. Ni kwa sababu ya unabii, watu wa Mungu wakati Yesu atakaporudi hawatakuwa kwa giza. Hata ingawa Yesu alisema nitakuja kama mwizi, alisema atakuja kama mwizi kwa wale ambao hawajajiandaa, lakini watoto wa Mungu hawatakuwa gizani, hatakuja kama mwizi, watajua hakika Yesu anakuja. Ndio unaona Mathayo 24 amepeana ishara za kurudi kwake. Anasema ya kwamba kabla sijakuja watatokea manabii wa uongo. Kabla ya kuja kwangu kutakuwa na vita na matetesi ya vita. Kabla ya kuja kwangu kutakuwa na tetemeko la ardhi. Kabla sijakuja hili injili itahubiriwa katika dunia yote. Alipeana yale mambo tunafaa kuangalia, alipeana checklist. Watu wa Mungu hawako gizani. Yeye mwenyewe anataka waelewe wanatoka wapi, wakielekea wapi, na how close tuko nyumbani.